E bwana, mambo vipi? Kwa majina anaitwa Monsuly au Mr. Fine, ni yule yule kijana wako ambaye kila siku waga na kumotivate au nazungumza na wewe kuhusu mahusiano. Kwa watu wangu wa TikTok, kama kawaida jamani, Jumatatu tena msikose, kuanzia saa 5 usiku mpaka saa 7 kwenye kipindi changu cha mahusiano cha Love Talk pale TikTok live katika akaunti ya Monsuly kuanzia saa 5 usiku mpaka saa 7 usiku kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Karibu kwa ajili ya kujifunza mambo mengi sana kuhusu mahusiano. Yaani ukifika pale kama utakuwa unahitaji ushauri, basi una uwezo wa kukutana na mimi Monsuly pale pale live nikakushauri. Lakini kama utahitaji ushauri ukihitaji ushauri wangu private, pia namba yangu naweza nikakutajia ni unaanza na plus, yani jumlisha 255 787 86 47 31. Hiyo ndo namba yangu, unaweza ukanicheki kwa ajili kama utakuwa unahitaji ushauri. Naomba nikwambie kitu kimoja, sitoi ushauri bure guys. Sawa? Kama unahitaji amani ya moyo wako, basi kubali kugharamikia kila kitu, kwa sababu najua umechoka kuteseka. Kama umechoka kuteseka, basi hakikisha unanicheki kwa hiyo namba ili mradi niweze kukushauri kuhusu mahusiano yako. Unaweza kunicheki kwa hiyo namba +255, yani jumlisha 255 787 864731. Ukinicheki kwa hiyo namba, basi mimi nita respond ujumbe wako na then nitakushauri vizuri tu kutokana na elimu yangu ambacho mimi nakijua, si ndiye? Sasa leo mezani kwangu bwana, hapa nina aina za wanawake wanaopenda kuchiti. Bro, kama una mwanamke ana hizi tabia, ndugu yangu, my dear, kama una mwanamke ana hizi tabia, basi fahamu yeye swala la kuchiti kwako yeye kwake ni nje nje, na ana uwezo wa kukuchiti ovyo ovyo. Hakikisha hizi tabia ambazo naenda kuzitaja au hivi vitu ambavyo naenda kuvitaja hapo, kama mwanamke wako anavyo bro, basi hakikisha unamwambia aache haraka sana. Pia najua ukimaliza kulisikiliza hili ambalo mimi naenda kuliongea, utakuwa tayari umeshajifunza kitu kipi ambacho ulikuwa ukijua kwenye mahusiano yako, si ndio? Lakini kabla sijafika mbali bwana, nimepewa nguvu kubwa sana ya kuwepo hapa na ndugu zangu wa Barcelona Hoteli. Hawa bwana, Barcelona Hoteli ni hoteli ya kisasa kabisa ambayo inapatikana ndani ya Goba. Sasa watu wa Goba bwana, hoteli ziko hizo mbili za Barcelona Hoteli. Ya kwanza iko ndani ya Goba Center pale pale mbele ya roundabout kama unaenda Mbezi. Na ya pili ipo Goba La Stanza. Pale La Stanza kituoni pale pale unaingia mkono wa kulia au mkono wa kushoto ukiwa unatokea Mbezi Beach, si ndio? Unasubiri nini? Kama unahitaji sehemu nzuri ya kupumzisha akili yako, basi hakikisha unafika ndani ya Barcelona Hotel. Ukifika hapo ndani ya Barcelona Hotel, utapewa huduma za kileo, huduma za kisasa kabisa ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kupumzisha akili yako. Kuhusu chakula cha asubuhi breakfast, sehemu ya mapumziko, parking kubwa, garden kali, basi hakikisha unafika ndani ya Barcelona Hotel. Pia anapewa nguvu na ndugu yangu Abu Wada ambaye anapatikana ndani ya Kariakoo. Abu Wada bwana, yeye anajishughulisha na utengenezaji wa simu, anatengeneza simu za aina zote. Kama unahitaji kutengeneza simu au kujifunza namna ya utengenezaji wa simu, basi hakikisha unakutana na Abu Wada. Namba zake za simu hizo hapo, unaweza ukampigia na kila kitu kikawa sawa na kutengenezea simu yako yoyote ile ambayo imeharibika au ambayo mafundi wengine wameshindwa kuitengeneza, si ndio? Okay. Naomba nitaje aina za wanawake wanaopenda kuchiti. Tabia ya kwanza ya mwanamke anayependa kuchiti, yani hawa watu ambao mimi naenda kuwaelezea hapa, kuchiti kwao is not, yani sijui nisemeje, yani sio kitu cha yani kwao sio kitu ambacho wanakiogopa, bali kwao ni kitu ambacho kinaweza kutokea muda wote. Sijui unanielewa bro. Mwanamke ni mgumu sana kuchiti, mimi nakwambia ukweli. Mwanamke anachiti kutokana na tabia aliyoianzisha. Sometimes kuchiti kwa mwanamke au mwanamke kudeti na wanaume wengi wengi, hiyo ni kutokana na asili zao. Jamani, ni ngumu sana kumfanya malaya kuwa mwanamke wako wa ndani, kumweka ndani bro. Sijui unanielewa? Okay, nisiongee mengi sana. Aina za wanawake wanaopenda kuchiti. Tabia ya kwanza au mwanamke wa kwanza kabisa au mtu wa kwanza kabisa, mwanamke anayependa kutoka na kunywa pombe usiku. Mwanamke anayependa kutoka na kunywa pombe usiku. Huyu ni mwanamke ambaye kweli anapenda starehe, lakini kuchiti inaweza ikawa ndani ya asilimia kubwa sana, kwa sababu kule mwanamke anapokuwa anaenda, kama anaenda na marafiki zake ambao nao akili zao zimelanduka kidogo tu, hawatomfuatilia. Na kama mnavyojua, ukinywa pombe, pombe zinashuka wapi? Sawa, unaweza ukanikatalia. Ukinywa pombe, pombe waga zinashuka wapi?
Sasa kinachoenda kutokea kama mwanamke mahusiano yake hayako strong, kuchiti kwake ni kitu cha kawaida. Kuna wanawake ambao wanaenda wanatoka usiku ila wanaaga wanaume zao, tena labda saa kurudi mwanaume anamfuata, hey baby uko wapi? Niko sehemu fulani. Mwanaume anamfuata anamrudisha nyumbani, mwanamke wake kaenjoy. Lakini wanawake mnashindwa kuwa na stamina kiasi cha kwamba mpaka mwanaume utakuta wanakuwa wanaogopa kuwaruhusu kutoka kwenda kunywa pombe huko huko, kwenda kuzurura sehemu za starehe. Kwa mwanamke ambaye anapenda kutoka bila kutoa taarifa kwa mwanaume wake, huyu ni chita. Kwanza. Aina ya pili, asiyejijali anavaa nini, yupo sehemu gani, yupo na akina nani. Unakuta kuna baadhi ya wanawake kwa sababu yani sijui nisemeje, hata ile sehemu yake ya siri yeye mwenyewe hana thamani nayo. Na ndio maana hajali nguo anazovaa, anaenda kukutana na nani, anasimama na akina nani. Mwanamke yoyote ambaye amezoea kuchiti na msaliti, ambaye anapenda kufanya ngono, tena ngono zembe, huwaga hajali anavaa nini. Kwa sababu yeye muda wote yupo kifursa. Likitokea la kwenda basi yeye yuko tayari na yeye kwenda. Likitokea la kumrudisha basi na yeye yuko tayari kurudi. Kwa hiyo mwanamke asiyezingatia mavazi anayovaa kutokana na sehemu au yupo na akina nani, huyu ni msaliti, huyu ni chita, huyu ana uwezo wa kukuchiti muda wote kwa sababu hajali kuhusu yeye. Kwa hiyo kama mtu ameshindwa kustiri mwili wake kwa watu wako wewe ambao mwanaume unaheshimiana nao, kashindwa kustiri mwili wake, usitegemee kuwa ana uwezo wa kustiri uke wake. Mnanielewa lakini? Kwa hiyo tujitahidi kuwa na wanawake ambao wanajua kwenda na muda au kwenda na wakati. Hapa naenda kukutana na rafiki yake nitavaa hichi. Hapa naenda kukutana na mtu fulani nitavaa hii. Naenda sehemu fulani navaa hivi. Unakuta mwanamke hadi mchana anavaa nguo ya ajabu ya kumshawishi mwanamke. Wewe mtoto wa kike unakuta sometimes unakuta na watoto wa kike tunapishana nao huko barabarani, kimevaa kinguo fulani hivi, shanga inaonekana, kimekaa kimejibinua hivi kwenye pikipiki. Yaani ni heshima zero kabisa. Subiri nikuulize swali moja dada yangu. Hata kama ni wewe, inawezekana labda ukanimind kwa sababu mimi naongea sana. Naomba nikuulize swali moja. Hivi siku ya leo ni mtu gani wewe, hilo utalijibu mwenyewe katika akili yako. Sawa dada yangu, utalijibu wewe katika akili yako. Siku ya leo ni mtu gani wewe ambaye akiwa karibu yako unajua kabisa huyu ni mtu wa Mungu? Yaani ukimwona tu, ukimwona ukikutana naye unajua kabisa huyu ana hofu ya Mungu, au huyu ni mtu wa kanisani au msikitini. Usiwaze, mimi nakusaidia. Mavazi. Mavazi ndio kiashiria cha kwanza cha kukuaminisha kuwa huyu mtu huyu bwana ni mtu wa kanisani au msikitini. Tusitake kujaji kama msikitini ni pabaya au pazuri, au kanisani ni pabaya au pazuri. Hakikisha unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapatikana sehemu yoyote ile, lakini sehemu ambazo zimeteuliwa kwa ajili ya kwenda kumwabudu yeye ni sehemu ambazo Mungu tampata kirahisi sana. So kama mavazi yana uwezo kukufanya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, basi jitahidi kuvaa mavazi mazuri. Hiyo itapunguzia hata wewe zile nafasi ya kuchitichiti au matamatama ya ovyo ovyo ya kuchiti, si ndio? Kitu cha tatu, mwanamke asiyepitwa na toleo jipya mjini. Mungu wangu. Bro, unakuwa na mwanamke ambaye chochote ambacho kitatokea mjini kipya, sio nguo, sio sijui nini, sio nini, yani kitu chochote ambacho kitatokea mjini, sio party, na yeye anataka kuwepo. Bro, huyu mwanamke utatumia nguvu kubwa sana kumbadilisha kuwa mwanamke wa ndani. Mwanamke asiyepitwa na chochote, huyu ni rahisi sana kuchiti, kwa sababu kila sehemu ambayo anaenda anakutana na jinsia nyingine. Anakuwa ni mwanamke ambaye amezoea wanaume kiasi cha kwamba anakuwa haogopi. Mwanamke anachiti kwa nini anakutana na wanaume tofauti kimwili? Kwa sababu hawaogopi. Na hiyo ni kwa sababu ameshapata nafasi ya kuwa nao karibu kwa muda mrefu. Siku hizi watu wanakulana kishikaji tu. Hawajatongozana wanakulana. Sasa yaani unajua dada zangu bwana na nyie bwana, unajua sometimes bwana, okay anyway sitaki kuwaingilia, lakini jeshimuni jamani. Wewe dada yangu una mahusiano mazuri sana na Mwenyezi Mungu. Mungu anamtengeneza mtoto au anamuumba mtoto kwa mfano wake, alafu anateua sehemu yako ya uke, tumbo ndo liwe makazi yake. Uke ndo sehemu ya kumtoa yule mtoto. Upo sana karibu na Mwenyezi Mungu. Jitahidi sana hizo sehemu zako za siri kuziheshimu na sio kumruhusu kila mwanaume aziangalie.
Si unanielewa dada yangu? Jiheshimu ili mradi malaika mlinzi wako, Mungu wako, wale watu wote wanaokuombea kwa Mwenyezi Mungu, aidha malaika, sio watakatifu wote, wakuheshimu na wewe. Jiheshimu dada yangu. Wewe maombi yako, kilio chako kipo karibu sana na Mwenyezi Mungu kuliko hata sisi. Sisi wanaume muda mwingine tunaomba hata miezi minne huko mitatu, Mungu anakuja kukujibu, alafu akujibu, unaona amekujibu kidogo, anakujibu wakati ambao unaona mbona kama sasa hivi najiweza, kumbe kakujibu Mungu. Kwa hiyo dadangu wewe unaweza kujibiwa ndani ya wiki tu. Wiki, wiki, wiki. Mungu hataki kiumbe chake akitunze sehemu yenye stress. Si unanielewa? Asweti sana. Okay. Mwanamke, aina ya mwanamke wa nne anayependa shughuli. Ndo hii pale pale katika swala la toleo jipya la mjini. Unakutana na mwanamke anapenda shughuli huyo. Birthday ya rafiki yake, rafiki yangu anaenda. Birthday ya rafiki yangu mimi hapa anataka kuja. Sijui nini, sijui nini, sijui. Mwanamke anapenda shughuli huyo. Huyu pia na yeye ni msaliti. Huyu pia yeye kuchiti ni swala la muda tu. Akipata nafasi anachiti. La tano, sitaki kuelezea sana. Ambaye mwanaume wake anamnyima amani. Hapa full stop, nafunika daftari langu. Diary yangu nafunika. Mwanamke anayenyimwa amani na mwanaume wake, mwanamke huyu anatengeneza homoni au njia au mafikirio ya kuanza kuwa msaliti, yani kuwa anachiti kwenye mahusiano yake. Mwanamke kama kwao anapotoka huko kwa mwanaume wake, mwanaume wake anampa stress, anamnyima amani, amtengenezei amani ile. Kama mwanamke atakuwa anaenda nje kuchiti, sio kwa sababu amependa, hapana, bali anaenda kuchiti kwa sababu ana hasira za mahusiano yake. Mwanaume wake ameshindwa kumpa amani. Ameshindwa kumpa amani kivipi? Nimeelezea kule mwanzoni katika lile somo lile, nimeelezea somo lililopita, nimeelezea tabia au aina tatu za mwanamke asiye chiti. Ukiingia pale katika YouTube channel yangu utaona nimesha posti muda tu, pale pale ndo utampata. Kwa hiyo bro, kama unahitaji mwanamke wa kutunza familia yako, hakikisha unamkataza hivi vitu nilivyokuelezea hapa. Mwanamke anabadilishika bro, afu chapu tu, chapu. Mbadilishe wewe mwanamke. Mwanamke ni kama mtoto. Leo umempa tikiti, kesho pera ndo anakuja kucheza kila siku. Kwa mbadilishe mwanamke wako. Umenipata au bado? Kama umenipata, bonyeza alama ya subscribe hapo chini. Kama hujanipata, bonyeza hiyo alama ya kulike hapo chini basi. Hiyo lokaa hivi. Basi. Sawa? Nashukuru, tukutane wakati mwingine tena.